Nitaamini
Nuru ya Asubuhi.
hadi mwisho, nitaamini.
Napenda nikusalimu kwa jina kuu sana, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina la uweza, ni jina la mfalme mmoja aliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo. Hongera, nikupe hongera sana kwa kuiona siku nyingine tena aliyoifanya Bwana, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na rehema zake kwamba tumeiona siku nyingine, na tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kuwa ameifanya siku nyingine mpya katika maisha yetu leo, maana haijawahi kuwepo tangu dunia kuumbwa siku kama ya leo. Ndio maana tunasema ni siku mpya ambayo Bwana ametupa. Haleluya. Na nikukaribishe sasa uungane pamoja nami katika kipindi hiki cha Morning Glory ili tuende tukajifunze maneno ya Mungu kwa ufupi, kisha tuingie kwenye maombi yetu na Bwana atusaidie. Niombe Mungu kwa ajili ya neno sasa. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa upendo wako na neema yako, na kushukuru kwa kuwa Bwana umetulinda ukatutunza usiku mzima. Na mtazamaji wangu huyu, pamoja na mambo mengine, changamoto alizokuwa amepitia katika usiku Bwana, lakini ukamponya na hayo yote, ukampa neema ya kuianza siku hii mpya. Nasi tuna kila sababu ya kutukuza, kukushukuru na kulishangilia jina lako lenye uweza na nguvu sana, ambalo katika hilo tunalindwa na kutunzwa na kuhifadhiwa kwa jinsi hii. Baba, tuko mbele zako sasa, tunapenda kuanza kipindi hiki nikikabidhi mikononi mwako, nikikabidhi msikilizaji na mtazamaji wangu huyu mikononi mwako Bwana, ukatuhudumie sote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nibariki neno lako sasa, nami ukaniwezeshe kuyanena mausia yako sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wangu, amen. Tunalo neno la Mungu. Kabla ya kuanza maombi yetu, naendelea na lile somo letu la Inenee Mema Siku Mpya Akupayo Bwana Mungu Wako. Inenee mema siku yako ambayo ni mpya aliyokupa Bwana Mungu wako. Kama amekupa ni hii, na ndio tusema kwamba siku inapoanza, kila siku ni zawadi. Ni zawadi Mungu amekupa. Kwa hiyo kama Mungu amekupa zawadi, hatuna budi kumwambia Mungu asante, kumshukuru na kuipokea kwa shukrani. Nasi tunaipokea siku kwa shukrani katika kuliadhimisha jina la Bwana. Ndio maana mwandishi wa kitabu kile cha Zaburi ambacho tumekuwa tukiitumia ya 118 mstari ule wa 24 anasema, siku hii ndiyo aliyofanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, nasi tutashangilia na kuifurahia. Hakika ni zawadi kubwa ambayo Bwana ametufanyia kuiona siku. Nikwambie neno moja. Usione kwamba wewe umefanikiwa kuiona siku ukaona kama labda ni maarifa yako, ni akili yako, ni ujanja wako, kwamba umefaulu wewe kwa nguvu zako kupenya, kuvuka viunzi hata ukafika. Nikwambie hapana, si kweli. Hii ni neema ya Mungu. Na katika maombolezo tuliangalia jana kwamba ni kwa neema na rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Kumbuka wewe unavyotamani kuvuka siku kwenda nyingine, ama hatua ya maisha fulani kwenda mengine, adui naye anatamani kwamba akushike, akuvute nyuma, akurudishe nyuma, ila Mungu kwa rehema zake anatuvusha. Ndio maana maandiko yanasema ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Ni mpya kila asubuhi. Uaminifu wa Mungu kwetu na upendo wake kwetu umeendelea kuthibitika kila anapoifanya siku. Kwa hiyo ndio maana tuna kila sababu ya kusema hii ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tutashangilia na kuifurahia. Haleluya. Na siku ya leo basi tutaangalia faida ya kuinenea mema ama kuitamkia mema siku aliyokupa Bwana. Faida ya kuinenea mema ama kuitamkia mema au maneno chanya siku yako aliyokupa Bwana. Zipo faida nyingi ni kutamka mema, kunena mema siku zote, kama ambavyo maandiko yametuambia katika ile Mithali sura ya 18 mstari wa 21 anasema kwa habari ya ulimi, uwezo wa ulimi, kwamba katika ndimi zetu Tumepewa uwezo, mauti na uzima viko katika uwezo wa ndimi zetu. Maanake maneno yetu tunayotamka yanaweza kuumba kwa maana ya uzima au kuharibu kwa maana ya kuua. Na kwa maana hiyo basi iko faida ama ziko faida za kunena ama kutamka mema kwa habari ya siku yako. Na tutakwenda kuangalia faida hizi kwa siku ya leo kabla ya kuingia katika maombi yetu. Faida ya kwanza, kuinenea mema. Faida ya kwanza ya kuinenea mema siku yako ni kwamba huleta mtazamo chanya. Huleta mtazamo chanya juu ya maisha yako katika siku inayohusika. Mtazamo chanya. Najua umekuwa na mipango mingi, umekuwa na mitazamo mingi, umekuwa na mawazo, umekuwa na maono mbalimbali juu ya maisha yako na mipango yako na shughuli na kazi zako, ajira yako na mambo unayoyafanya katika maisha yako. Lakini kama hujainenea mema siku yako, ukanena mema kwa ajili ya yale ambayo unayapanga kuyafanya, ukanena mema kwa ajili ya mikakati ulionayo ya siku, ya kuanza siku, nakwambia sio rahisi kuona mafanikio yale unayoyatamani. Lakini ikiwa utanena mema, maana yake utakuwa na mtazamo chanya. Nena mema kutakuletea mtazamo chanya juu ya maisha yako ya siku inayohusika. Kwa nini? Yaani akili yako itawaza mambo mazuri kuliko mabaya. Kumbuka nilisema jana kwamba mara nyingi tunatamani mambo mazuri yatokee katika maisha yetu, lakini tunajisahau, tunaanza kukiri mambo magumu ama mabaya juu ya yale mema tunayotamani yatokee, tunaanza kuyasemea tena vibaya, tunayaua wenyewe. Yaani maana yake wanasema mchawi wa kwanza wa mtu ni mtu mwenyewe. Yale unayotamka wewe juu ya maisha yako, mambo magumu na mabaya yana apply, yanatokea kwenye maisha yako. Alafu baadaye unaanza kunungunika na kulalamika ama kulaumu kwamba huyu Mungu labda hanijali, hanipendi, kumbe yeye Mungu siku zote anatuwazia mema. Kwa nini wewe ujiwazie mabaya wakati Mungu anakuwazia yaliyo mema? Kwa hiyo nikuombe tena kwamba badili mtazamo wako katika kuwaza kwako, kufikiri kwako, unena na kutenda kwako, ili kwamba unene na kuwaza sawasawa na Mungu anavyotaka yeye. Haleluya. Na kwa jinsi hiyo akili yako itaanza kuwaza na kuona mambo mazuri kuliko mabaya. Na maandiko yanatuambia katika Mithali sura ya 23, Mithali sura ya 23 mstari wa 7 kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ama aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojiwazia, unajiwazia mimi ni duni, mimi siwezi, mimi siwezi kucompete na soko la ajira la sasa lililopo, mimi siwezi kucompete na biashara na wenzangu waliopo wanaofanya, oh, sijui mimi ni wa hivi. Yaani unajiona duni, dhaifu. Vile unavyojifikiria ndivyo unavyokuwa, maana unajiumbia hayo. Lakini ukijisemea kwamba mimi ninaweza, mimi nina akili nzuri, mimi nina ufahamu mzuri, mimi naweza kufanya mambo makubwa, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu kwamba inakuwa kwako. Napokea sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo lingine, faida nyingine ya kunena mema ama kutamka maneno chanya kwa ajili ya siku yako. Jambo la pili, hukujengea imani na ujasiri kwa kila jambo mwanadamu unalopanga kulifanya. Kama huna imani juu ya lile jambo na ujasiri wa kuliendea kulifanya, naamini siku zote utabaki umejikunyata tu, kwa sababu hutaweza kuchukua hatua. Unaona, labda ni madereva. Ukiona dereva anaendesha gari, kuna siku alikuwa na imani, halafu baadaye akachukua ujasiri wa kusema anaweza bwana, pamoja na msongamano ulioko katika jiji la Dar es Salaam na nini, lakini bado ninaweza nikapambana. Maana unaona mtu anaweza kaingia darasani akajifunza dereva, baadaye akachukua gari naye ukamkuta yuko kwenye foleni barabarani, kwenye congestion kubwa, naye anaweza kufanya hayo. Nini? Alianza na imani alafu na ujasiri, kwa sababu aliona kwamba na mimi ninaweza, mbona wengine wameweza, kwa nini nisiweze? Hebu na wewe jitamkie kwamba unaweza. Usijione kwamba mimi siwezi, mimi ni kushindwa, mimi ni wa hivi hivi. Na kwambia utabaki hivyo hapo ulipo, wala hutafanikiwa, hutapiga hatua. Maana Mungu ameshakuandalia mambo yote ambayo ni mema unayopaswa kuwa nayo katika maisha yako. Kwa hiyo ni kazi kwako kuyachukua. Sasa kwenye kuyachukua ni juhudi ya kila mmoja mmoja binafsi. Ndio maana kwa taarifa yako nikwambie, siku ina masaa 24. Katika masaa hayo 24, Watu wote, haijalishi ni mwanamume, ni mwanamke, ni kijana, ni binti, ni mtoto, ni nani, wote wamepewa masaa hayo 24. Lakini ukija kuevaluate, kuangalia, kufanya tathmini kwamba katika masaa hayo 24 huyu kafanya nini, utakuta huyu kafanya mambo makubwa sana, utakuta huyu kafanya mambo ya wastani, utakuta huyu hajafanya chochote, zero kabisa. Kwa nini? Ukimuuliza sema, mimi unajua niliona siwezi kuamka, nilishindwa, nilifanya, yani anakuwa na sababu nyingi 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 ambazo zina maana. Sasa ukipiga hesabu hiyo kwamba Mungu ametupa masaa hayo wote kwa maana ya usawa wote, je, umetumia jitihada gani? Ni bidii gani ambayo umeonyesha kwa ajili ya kuyateka yale mema ambayo Mungu amekukusudia? Maana yeye anatuwazia mema. Kwa hivyo na wewe unapowaza kama Mungu anavyowaza, alafu ukachukua imani na ujasiri, ndivyo unaweza ukakabili na kuyachukua mema yako ambayo Bwana amekuandalia. Kwa hiyo unaponena mema, unapotamka mema juu ya siku yako, inakujengea imani na ujasiri kwamba ukiri chanya wa imani ukupatia ujasiri wa kukabili changamoto zozote za siku yako aliyokupa Bwana, changamoto zozote utakazokutana nazo. Najua viko vikwazo, ziko changamoto, na kwa taarifa yako tu nikwambie, kila jambo ambalo ni jema huwa halijagi hivi hivi kirahisi tu, eh? Ni lazima kuna changamoto, kuna vikwazo vya kuvuka ili ulifikie. Lakini unapokutana na hizo changamoto, badala ya kunena kushindwa, sema ninaweza, na wewe utatoboa na utaona utafika na utafanikiwa. Maana hata hivyo, kama ukifanikiwa tu kirahisi rahisi tu hivi, sio rahisi kukumbuka kumshukuru Mungu. Maana utaweza saa nyingine ukajisifia, mimi bwana nimesoma sana, elimu yangu imenipa, vyeti vyangu ni vizuri, mimi nikienda kudefend mahali popote kwenye interview, mimi napita tu kirahisi. No. Lakini ukikutana na changamoto unajua hii kwa kweli ni Bwana. Ndio maana mtu anasimama anatoa ushuhuda anasema Mungu amenitendea. Katika ile panel ya interview tulikuwa watu 3000, walikuwa wanatakiwa labda 100. Ndani ya wale 100 nimepatikana mimi. Unafikiri una akili sana kuliko wale wengine? No. Ni neema ya Mungu ambayo imekuwa juu yako. Hivyo ukijivika imani na ujasiri, mafanikio hayo na utamuona Mungu. Na Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 7 nasema yeye Mungu hakutupatia roho ya uoga bali ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Maana yake tunapoyakabili mambo, tunapozikabili changamoto za kimaisha, hatuna sababu ya kuogopa. Usiogope. Neno la Mungu, maandiko yanasema usiogope, usiogope. Biblia imeandika zaidi mara 366 neno usiogope. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa. Unapoanza siku yako, zipo changamoto gani, hali gani unazopitia, huna sababu ya kuogopa. Wengine anaogopa kufa, mimi naogopa kufeli, mimi naogopa sijui nini, hata hii mitihani naenda kufanya naogopa kufeli. Unapoanza siku kwa kuamini katika kufeli, unakwenda kufeli kweli. Lakini ukikiri kwa ujasiri na imani, kwa moyo ule wa imani ambayo Mungu ametupa na ujasiri, ukasema mimi katika mtihani huu nakwenda kufanya na nimejiandaa vizuri na Roho wa Bwana yupo kazini atanikumbusha, na kuambia unakwenda kufaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo lingine, faida nyingine ya kuinenea mema siku yako aliyokupa Bwana ni kwamba hutusaidia kuvuta baraka na mafanikio kutoka kwa Mungu. Kuvuta zile baraka. Nimesema tena kwamba uwezo wa kuchukua, Mungu ameshakuandalia mambo mema tayari mbele yako. Sasa uwezo wa kuchukua, una uwezo wa kiasi gani? Maana katika yale masaa 24 nilisema kila mtu amepewa, lakini uwezo wa kila mmoja kuteka baraka zake ambazo Mungu amempa tunatofautiana. Ukiangalia ni wengine ni wafanya biashara na nini, huyu ameingiza faida kiasi gani kwa siku yake ya masaa 24. Ukiangalia kuna mtu ameingiza mamilioni, ukiangalia kuna mtu hajaingiza hata 100. Yaani maana yake amejikalia nyumbani akasema sioni hata kazi ya kufanya, sina chochote cha kufanya. Kwa hiyo amekaa tu, amekaa hapo, anajiona duni, anajisabia duni, wakati wenzake wanafanya mambo makubwa, anaendelea. Anaona hawa bwana wako hivi, labda wao wamejaliwa, wamefanikiwa sana kwa sababu wamependelewa na Mungu. Sio kupendelewa, ni namna ambavyo unavyojitamkia na unavyoamini na unavyokiri ndivyo kunaamua. Yaani maamuzi ya maisha yako yaweje ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndio mwenye kuamua maisha yako yaweje kwa maana ya matamko yako. Tamka vile Mungu anavyowaza. Ikiwa yeye tayari ameshakuwazia mema, wewe kwa nini unajiwazia mabaya? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kuwaza na kuona kama yeye anavyoona katika maisha yetu. Na ukiri wako Una sehemu muhimu sana eh? Ukiri wako una sehemu muhimu sana ya kuyaelekeza maisha yako katika mema yako. Maanake kukiri kwako ni sehemu muhimu kuyaelekeza maisha yako katika mema yako, yale mema aliyokukusudia Mungu, kwamba unakiri. Je, unaweza kuyapokea? Unaweza kutoa baraka zako sasa? Ni akiri. Nimesema Bwana, unajua mimi nimezungukwa sana, wachawi wamenizingira, sijui nalogwa, familia yote imelogwa, sasa mambo kama haya. Anakiri tu kushindwa shindwa shindwa shindwa, anampa ibilisi nafasi. Kwa hiyo shetani anachotaka, kumbe unajua tumewakalia sawa sawa, kwa hiyo usifurukute, anazidi kukandamiza. Lakini ukisema hakuna, haiwezekani, mimi nimefanikiwa, nimebarikiwa, ukakiri ukainuka kwa ushindi, Mungu huwa anatenda kazi pamoja na wewe pale penye imani, moyo wa imani. Kumbuka maandiko yanatuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na utakapompendeza kwa imani ndipo atakapokuhudumia na atakutana na haja zako na atakuwezesha. Kwa jinsi hiyo basi tuwe makini katika kulinda. Mithali ile 18 mstari ule 21 anasema mauti na uzima kuwa katika uweza wa ulimi. Anasema na wale waupendao watavuna. Yaani kama unatamka mauti, unatamka uzima, kile unachotamka ndicho utakachovuna na ndio maisha yako. Yaani matokeo ya maisha yako ulionayo sasa ni matokeo yaliyotokana na ukiri wako. Unakiri nini? Unakiri nini? Mpendwa mtazamaji, wewe unakiri nini kwenye maisha yako hata imekuwa sababu ya hivyo ulivyo sasa? Hebu badili mtazamo wako leo, anza kukiri chanya, uwe na ukiri ambao ni chanya, kwamba inawezekana. Mambo ya kutokuwezekana achana nayo. Yeye Mungu anakusubiri tu wewe ukiri uone kwamba inawezekana, alafu Mungu aseme yes. Sasa umejitambua kwamba inawezekana kwa sababu tayari mema yako nimeshaandaa na wewe utapokea katika jina la Yesu. Faida nyingine ya kutamka mema ama kunena mema juu ya siku yako, huleta amani ya moyo. Huleta amani ya moyo. Ukiri wa mema juu ya Mungu aliyokufanyia ama siku Mungu aliyokupa inakuletea amani ya moyo. Kwa nini amani ya moyo? Mwingine anaweza kafikiria amani ya moyo labda ni kitu gani? Amani ya moyo ni kitu kikubwa sana cha muhimu katika maisha yako kuliko chochote unachofikiri, kuliko pesa, kuliko nini unachoweza ukadhani kwamba kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Kumbuka, unaweza ukapata vyakula vya aina zozote nzuri kabisa, ukala vyakula vizuri sana, lakini kama huna amani ya moyo ukakosa kuwa na afya. Kwa hiyo kumbe kula vizuri, kushiba vizuri sio afya, ila afya ya kwanza ya mwanadamu ni amani ya moyo. Amani ya moyo. Amani ya moyo ambayo inapatikana kwa ukiri ambao ni chanya mbele za Bwana kwa habari ya maisha yako, kujinenea mema, pata amani ya moyo. Na ukiri chanya huo hukupunguzia wasiwasi wa maisha, kwa utulivu. Yaani unajua mtu anaishi kwa wasiwasi, yani hivi haamini amini, yani hajiamini kwamba naweza kufanya kitu. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa mashaka mashaka na wasiwasi nini. Kwa hiyo anajikuta nyakati zote ni mtu wa kuamini katika kufeli tu, sio kufaulu. Na anajikuta ameangukia huko huko kwa yale anayoyatazama na anayoamini kwamba mimi ni wa kufeli, anajikuta amefeli. Kwa hiyo amani ya moyo itakupa kupunguziwa ama itakupunguzia katika kuwaza huko wasiwasi, mashaka katika maisha na kukupa utulivu. Na maandiko katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7 anasema kwa habari ya amani ya Mungu ipitayo akili zote, kwamba amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zetu itawahifadhi. Kama ukiri chanya juu ya maisha yako na juu ya siku yako ambayo Mungu amekupa, itakupa amani. Amani ya Kristo ambayo itakayowahifadhi, amani ya Mungu yenye kuwahifadhi watu, yenye kututunza, inayotukumbatia, inayotupa kufanikiwa. Hiyo amani Mungu ataachilia kwako ikiwa utakuwa na ukiri chanya juu ya siku yako. Faida nyingine, hukuweka karibu zaidi na Mungu. Jamani, tunapokuwa na ukiri wa mema kwamba Mungu asante kwa siku ya leo, yale ambayo niliona hayawezekani leo hii nabadilisha mtazamo, ninaamini kwamba inawezekana. Biashara hii itawezekana, masomo haya yatawezekana, shule hii itawezekana. Naam, nakwambia Huduma hizi za afya zitawezekana. Mwingine amefungua hata biashara lakini bado haamini kwamba anaweza kutoka katika ile biashara. Anaona kama mimi ni wakufeli tu, biashara hizi bwana, mimi anajihesabia labda kuna wengine ambao wao wamejaliwa na kipaji cha biashara. Yaani anakuwa mtu wa kunungunika na kujitabiria mambo ambayo ni magumu, na kweli maisha yanakuwa magumu hivyo hivyo, anakuwa wa hivi hivi tu, lakini sivyo Mungu alivyokukusudia. Baraka zako amekwisha kuziandaa. Kwa hiyo hukuweka karibu na Mungu zaidi, maanake unapokuwa na ukiri ambao ni chanya, usio na mashaka wala wasiwasi, unakuwa karibu na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapokiri maneno kulingana na neno la Mungu unamkaribia zaidi. Mungu anaona, kumbe unanitambua na unajua Mungu tunamkaribia ama tunamfahamu kupitia neno lake. Na kwa neno la Mungu ndivyo ambavyo tunavyojenga uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu haupo kwenye mazingira mengine yoyote, historia, sijui vurugu zozote zingine, ni katika neno lake. Je, misingi ya neno, tunatembea katika misingi ya neno lake? Maana yake sisi ni waaminifu kiasi gani katika kulifuatilia neno lake na kulitenda. Na tunapolitenda ndipo tunapoona linaleta faida na matokeo katika maisha yetu. Ndio maana neno la Mungu linavyotuamuru ama kutushauri kukiri mema, kukiri ushindi, tukilifuata na kufanya hivyo ndivyo tunapomuona Mungu na tunakuwa na ukaribu zaidi na yeye, kwa kuwa tuko karibu na neno lake. Bwana atusaidie ili tuweze kuwa waaminifu. Na jambo lingine, faida nyingine ya kunena mema inapatikana tena katika ile Zaburi ya 118 mstari wa 24, anasema hutupatia mwelekeo chanya kwa ajili ya siku. Unapokiri mema juu ya siku yako inakupa mwelekeo ambao ni chanya. Mwelekeo chanya, yani maana yake mtazamo ulio sahihi. Ukiwa na mwelekeo ambao sio sahihi, kwamba kile unachokienda kukifanya katika siku yako unapoanza, maana ukiwa na mwelekeo usio sahihi, mambo yako yatafeli hivyo hivyo, na siku yako itakuwa ngumu. Na inapofika mwisho wa siku jioni, unakutana na marafiki na jamaa na ndugu zako, unaanza kusimulia, bwana mimi leo vipi ndugu yangu, maisha ya leo imeendaje? Bwana mimi siku yangu leo mbaya mbaya. Unaona ukiri huo, unaanza kufikiri siku yangu leo mbaya sana bwana, mbaya sana, sijapata hiki, sijafanya hiki, sikufanikiwa hili, siku mbaya. Maanake ulianza kuyatamka hayo, na ndio maana mwisho wa siku umekuta ukiyavuna yayo hayo. Kwa hiyo kupatia mwelekeo chanya wa siku yako, na unapojipanga ama unapojipangia siku yako kwamba iweje, kwa ukiri chanya, kijipangia, yani una uwezo wa kujipangia unapokuwa na huo ukiri na mwelekeo chanya katika siku yako, maanake unaweza kujipangia kwamba siku yako iweje. Mimi natamka leo, nimeamka leo asubuhi, natamka kwamba siku yangu leo nataka iwe ya mafanikio. Kuna kazi fulani, labda ni ofisini, kwenye biashara, ni shambani mwako, kwenye jambo lolote ambalo unaingia kulifanya mahali popote ambako umepanga ratiba yako ya siku, amini kwamba ninaweza na kwenda kufanya na nitafanikiwa hili jambo, nitafanikiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unapokiri katika hali hiyo ni kwamba umeamua, unaamua kwamba iweje, yatokeeje, matokeo yako unayaamua wewe kwa ukiri wa kinywa chako. Na Mungu akusaidie sana ili uweze kuchunga kinywa chako sana kwa ajili hiyo, ili upate kuwa na ukiri daima ambao ni chanya. Ndio maana anaposema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, utaishangilia na kuifurahia, ni kwamba ukiri wako umekuwa chanya na mwelekeo wako juu ya siku ambao utakupa kufaidi yale yaliyo mema Mungu anayokukusudia katika maisha yako. Sasa kuna maneno machache hapa ambayo tutakwenda kuyakiri kwa pamoja. Tunaingia katika maombi. Ukiri wa maneno haya kwa pamoja katika siku ya leo, tukakiri maneno haya, na nikuombe kwamba uyachukue yawe ukiri wako, ama mfano wa maneno kama haya yawe ndio ukiri wako wa kila siku inapoanza. Neno ambayo ni maneno yanayoonyesha mtazamo chanya juu ya maisha yako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Zoe TV, sasa unaweza ukafuatana pamoja nami katika ukiri wa maneno haya, kwamba unaweza ukatamka nami, sema leo ni siku njema sana kwangu, nami nitafanikiwa sana. Rudia tena, leo ni siku njema sana kwangu, nami nitafanikiwa sana. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Pia sema pamoja nami, Mungu yupo pamoja nami, kwa kila nitakachokiendea kukifanya. Kiri hivyo, Mungu yuko pamoja nami kwa kila ninachoendea kukifanya siku ya leo. Iwe hivyo katika jina la Yesu. Nina hekima, kiri pamoja nami, nina hekima, nguvu, afya, maarifa pamoja na ufahamu wa kutosha sana kutenda kazi zangu zote za siku ya leo. Ndiyo, tumejifikiria kwamba huwezi, mimi wengine wana akili sana, no, jaribu kukiri pamoja nami tena. Ninayo hekima, nguvu, afya, maarifa na ufahamu wa kutosha sana kutenda kazi zangu zote siku ya leo. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Leo kiu sema tena, mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Apokiri baraka hizo, zipokee ziwe za kwako katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba mazingira ama hali ulionayo, mambo unayoyaona ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Ha? Maisha unayoishi sasa ni matokeo ya ulimwengu wa roho, kwamba kuna mambo yamefanyika katika ulimwengu wa roho ndivyo ukawa hivyo ulivyo. Lakini ukiwa ni mtu wa ukiri sasa ambao ni positive, chanya katika maisha yako, matokeo ya rohoni ambayo baraka zile Mungu alizoziachilia kwako utakuwa unapokea na unatembea katika hizo. Napokea hizo baraka katika jina la Yesu. Sema tena pamoja nami kwamba familia yangu na uzao wangu umebarikiwa. Familia yangu, uzao wangu umebarikiwa katika jina la Yesu. Na ukiri hivyo na upokee iwe halisi kwako katika jina la Yesu. Pia sema njia zangu zote za mapato zimebarikiwa. Ni vyanzo vya namna gani ulivyo navyo vya mapato? Wewe unajua. Vyovyote, vyanzo vyote vilivyo halali vya mapato ambavyo unashughulika navyo vimebarikiwa. Kwa hiyo sema vyanzo vyangu vyote vya mapato vimebarikiwa, na iwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Kiri tena pamoja nami kwamba mimi sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Mungu wangu aliye hai. Mimi sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu wangu aliye hai. Ni kweli unapitia katika maradhi na magonjwa. Ni kweli hapo ulipo upo kitandani unaumwa. Ni kweli madaktari wamekwambia hutaweza kupona katika ugonjwa huo, lakini bado Mungu amekupa siku. Kwa nini wengine, yani si unajua ni wengi ambao hawakuvuka, hawakuiona siku, hawakumaliza siku, wameishia wengine katikati ya usiku, wengine wameishia jana, lakini wewe umeamka leo pamoja na hali mbaya unayojisikia ulionayo, lakini bado ukiri unao. Mwambie Bwana kwamba sema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana Mungu wangu aliye hai. Na ukikiri katika ukiri huo, basi upokee na iwe halisia kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Zoe TV, ukiri chanya juu ya siku yako huathiri mawazo yako, imani yako pamoja na mwenendo wa siku yako nzima. Ukiri wako ambao uliochanya utaathiri mawazo yako, mwenendo wako, imani yako katika siku nzima ambayo unayoiendea, kwamba matokeo ya siku yako yanatokana na ukiri wako ambao umekuwa nao mbele za Bwana. Hivyo chunga sana ulimi wako ili ukamwone Mungu. Wakati sasa ingia katika maombi haya, tuendelee na maombi yetu, tukamuinue Bwana, tukamtukuze Mungu kwa wema wake ambao ameendelea kuachilia kwetu na kuthibitisha, maana hivi tulivyo tu zao la mema ambayo Mungu anatukusudia. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu wa Zoe TV, kwamba Bwana tumejifunza, umesema na mioyo yetu kwa habari ya ukiri wetu ambao unapaswa kuwa chanya juu ya maisha yetu. Lakini Bwana, na si rehema zako kwamba ni mara nyingi tumekuwa tukikiri mambo ambavyo sio.
Tumekuwa tukikiri madhaifu, tumekuwa tukiamini hayo kwamba ndio sehemu na fungu la maisha yetu. Naomba ukaturehemu sasa. Achilia rehema zako juu ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu. Achilia rehema zako Bwana juu ya mwanaume huyu na mwanamke huyu, binti na kijana huyu ambao amekuwa akitamka mambo magumu katika maisha yake, na siku zote amekuwa akiona matokeo mambo magumu, ameona hawezi na imekuwa hivyo. Bwana, naomba rehema zako sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tupe neema ya moyo wa kubadilika na kuinuka na kugeuka, ili kwamba Bwana tukaweze kutazama kama unavyotutazama, tukaweze kunena kama unavyotunenea, tukaweze kuwaza kama unavyotuwazia, maana wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema siku zote. Na tena umesema kwamba ni rehema zako hatuangamii, ni mpya fadhili zako na uaminifu wako tena hata leo. Bwana, uaminifu wako ukathibitike juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Mtanzania huyu, asante kwa ajili ya yeyote huyu anaishi Tanzania. Na Mungu, wapo wasikilizaji ambao wengine wapo mahali pengi duniani. Bwana, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu. Neema yako ikapate kuwa pamoja naye. Uweza wako Bwana, baraka zako Bwana ziambatane na watu wako, mamlaka na utendaji wako viambatane pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, uliyesema kwamba kabla mambo yote dua na sala zifanyike na maombezi kwa ajili ya wakuu, viongozi, ili kuweze kuwepo amani, kuweze kuwepo utulivu, kuweze kuwepo ustahivu. Ndio maana Bwana, ninapokuja mbele zako nikiwaleta Tanzania mbele zako Bwana, raia wa Tanzania na watu wote wakao Tanzania. Bwana, naomba neema yako kwa ajili ya kila mmoja mmoja, mwanamume na mwanamke, binti na kijana, mtoto na teenager, yeyote ambayo Bwana umempa neema ya kuwa hai siku ya leo tena katika taifa letu la Tanzania, ukawatunze watu wako na kuwalinda, ukawashindie na kila ubaya na kila uharibifu na kila hila na mikakati na mipango ya adui shetani. Zaidi sana Bwana, neema yako ikaambatana na wote ambao wamekujua na kukuamini kama Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wale wote ambao Bwana hawajaipata hii neema, ninaamini siku mpya tena ambao umeachilia kwao ni ili kwamba uwapate waweze kufika mahali wageuke, wakuamini na kukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye Bwana huwavuta watu ili waujie ufalme wako, kamvute tena mwanaume huyu, kamvute mwanamke huyu, kamvute kijana na binti huyu na mtoto huyu kujia ufalme wako, ili kwamba Bwana wakaweze kuwa na ukiri ambao ni positive katika maisha yao, na daima tukaendelee kukuona wewe, na zaidi sana tukauone uzima wa milele. Maana Yesu umeuliza swali kwamba je, utakapokuja utakuta imani? Tupe neema ya kudumu katika imani na kusimama, ili Yesu ujapo tukute tukidumu katika imani. Maana duniani hapa tunaishi kwa muda tu, na kwa muda kitambo, muda mfupi mchache ambao umetujalia kuwepo, katika masaa ambayo umempa ndugu huyu kuwepo, masaa ambayo umempa mwanamke huyu na mwanamume huyu kuwepo duniani, Bwana, yakaweze kuwa ya faida. Maana umesema kwamba tutapata faida katika ulimwengu huu na ule ujao tena. Bwana, ninaomba ikawe hivyo, na ukiri wetu mbele zako Bwana uendelee kuwa chanya siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya viongozi wa kitaifa, viongozi wa kiserikali ambao umetupa Bwana katika taifa letu. Nawe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake, baraza lake la mawaziri. Bwana, naomba neema yako kwa ajili ya wabunge, kwa ajili ya wakuu wa mikoa, kwa wilaya. Bwana, naomba neema yako kwa ajili ya madiwani, kwa ajili ya wenyeviti wa serikali za mitaa na kata. Neema yako ikawahifadhi, ufahamu wako na maarifa yako Bwana vikawahifadhi, ili wakaongoze Bwana kama vile ambavyo unataka wewe. Naam, ukakamate fahamu zao na mioyo yao, ukaigeuze katika kuelekea yale ambayo ni mema unayoyakusudia kwa ajili ya Watanzania. Kwa kuwa Mungu wetu wewe ni mwaminifu unayetuwazia mema. Neema yako na ufahamu wako utokao kwako na maarifa yako ukaachilie juu yao. Hekima yako Bwana ukaachilie juu yao. Lakini zaidi sana uchaji Mungu, roho ya uchaji Mungu, roho ya kumcha Mungu ikawe pamoja na viongozi hawa, ili kwamba Bwana wakawatumikia Watanzania sawa sawa na viapo vyao, sawa sawa na ambavyo Bwana katiba inavyoelekeza, ili kwamba tukaone faida ya kuwa nao, ili kwamba Bwana tukafurahie matunda ya Tanzania, ili tukafurahie kuwepo Tanzania ambayo ni nchi nzuri umetupa Bwana. Umeweka kila kitu ambacho ni cha faida. Umetupa mito mizuri, tuna maziwa, tuna bahari, Bwana, tuna milima na mabonde mazuri, tuna mbuga na mapori mazuri ambayo yana wanyama wazuri, watalii wakija kuangalia. Tuna sekta za utalii na Bwana ambazo ni za muhimu sana katika dunia hii, mahali pengine hakuna. Tuna madini ya namna mbalimbali ambazo umetupa Tanzania, ili kwamba Bwana zitufaidie sisi sote wa Tanzania. Lakini kwa sababu ya ukiri wetu tumeendelea kukiri kushindwa kwamba hatuwezi hata kuchimba madini yetu, hatuwezi kumanage kusimamia rasilimali zetu, hatuwezi. Lakini Haya ndiyo yamekuwa matunda yetu ambayo tunayokula ya ukiri wetu ambao umekuwa dhaifu, umekuwa duni mbele zako Bwana. Tusaidie kuwa na mtazamo chanya juu ya taifa letu, tukaweze kuwa na ukiri chanya juu ya viongozi wetu, ili tukaone baraka zile ambazo umeziweka juu ya taifa hili zikiwa faida kwa Watanzania wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami narudi kinyume na mkakati na mpango wa adui shetani wa kupofusha fikra za Tanzania ili wasione vile Mungu anavyotaka tuone. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe adui unayokamata mioyo na fahamu za viongozi hawa ili wasione yale yanayopaswa kufanya katika jia wa Tanzania, ili wasione yale yanayofaa kwa ajili ya kuwatendea Watanzania leo sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, achia mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Ewe unayopofusha fikra za Watanzania, wakiona kwamba kushindwa, wakiona umaskini, wakiona uduni na kuiba hayo, kwa jina la Yesu achia fahamu zao ili wakaone vile Mungu anavyotaka kuona. Kwa kuwa Mungu umekwisha kutubariki, umeachia baraka nyingi Tanzania. Ndio maana badala ya sisi wenyewe kufaidi baraka zetu, wanakuja wengine kuzichukua hapa, kama ambavyo umenena katika neno lako kwenye Maombolezo kwamba hata kuni zetu wenyewe wanatuuzia, maji yetu wenyewe na vitu vyetu wenyewe. Tumekuwa katika ari, tumekuwa katika shida, tumekuwa katika dhiki ambapo sio kawaida, sio fungu letu, ni kwa sababu ya ukiri wetu ambao umekuwa haupo sawa mbele zako. Bwana, turehemu kama Tanzania, kama taifa, ili kwamba Mungu tuweze kuwa na mtazamo chanya, ili tukiyafaidi yote yale ambayo umeyaweka Tanzania kwa ajili yetu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya viongozi wa kanisa na wakabidhi mikononi mwako. Neema yako ikapate kuwa kubwa kwa ajili yao, kwamba umeweka maono juu yao, umeweka huduma na utumishi ndani yao, ili kwamba Bwana wakalitumikia shauri lako na kazi yako ikasonge mbele, na tukaone kufanikiwa, na tukaone kanisa Bwana likikua, likishamili, likistawi, ili kwamba Bwana wale watu uliokusudia kutoka Tanzania kuingia mbinguni wakapatikane katika jina la Yesu Kristo. Naam, wako Watanzania ambao Bwana umewakusudia mbingu, na ninaamini ni Watanzania wote, kwa sababu wewe Mungu hupendi hata mmoja wao apotee. Na kwa jinsi hiyo neema yako Bwana iendelee kuwa kubwa juu ya taifa hili, na viongozi hawa wa kanisa Bwana uwape neema ya kuitenda kazi yako kwa mapana yale ambayo Mungu anayataka, na kwa maslahi yako e Bwana, na wala sio ya mtu aliyo yoyote binafsi. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali. Bwana Mungu ambaye umewekeza maono makubwa ndani yake, maono hayo Bwana ukampe neema ya kuyatimiza, ukampe uwezo wa kuyatimiza, ili kwamba Bwana kanisa lako likasimame, kanisa lako likastawi, kanisa lako likapanuke, kanisa lako likaongezeke, na kazi ikafanyike kwa ukubwa na upana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na kote ulimwenguni, kama ambavyo Bwana umetutuma kwa agizo la kuenenda kote ulimwenguni. Asante kwa ajili ya maono haya ya kituo hiki Bwana cha television, kwamba Bwana maono haya ni uzima tele kwa wote. Hebu uzima huu ukapate kuenea Tanzania na duniani kote kupitia kituo hiki Bwana, kikafanyike kuwa baraka kwa wengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, naomba kwa habari ya amani na utulivu juu ya taifa na juu ya taasisi mbalimbali za dini. Amani na utulivu uwepo Tanzania, vikatawale watu wako. Naam, ili kukawepo na ustahivu na watu kuheshimiana na umoja na mshikamano ukapate kuwepo wa kindugu, tukauone uweza wako siku kwa siku. Baba, ninakushukuru kwa siku hii njema. Ni siku ya leo ambayo umeifanya tena nyingine, nasi tunaamini katika kurekebika kwamba Bwana waweze kubadili mitazamo yetu, waweze kutuwezesha tukabadili mitazamo yetu. Kama tulikuwa tunawaza vibaya, tukaanza kuwaza vyema. Tulikuwa tunaona visivyo, tukaone inavyopasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana umesema kwamba yapo mema ambayo umeandaa katika maisha yetu tayari, ni kazi yetu sisi kuinuka na kuyatwaa kwa imani. Kwa ukiri wetu wa imani tunayapokea mema ambayo umekusudia katika maisha yetu. E Bwana, mtazamaji wangu huyu na msikilizaji, leo tunaenda kuwa na ukiri mbele zako, na tumekiri kwamba tunashinda, tunaweza, naam, inawezekana, na tuna uzima, tuna uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwamba leo ni siku njema sana kwangu na kwa mtazamaji na msikilizaji huyu, na kwamba tutafanikiwa sana.
Katika mafanikio hayo Bwana ambayo umeyaachilia, umekwisha kutubariki katika baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, nasi tunayapokea yakawe halisi katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Napokea baraka ya uzao, napokea baraka ya afya, napokea baraka za uchumi, napokea baraka Bwana na mafanikio katika maeneo yote ya maisha yetu tunayoshughulika nayo Bwana, maeneo ambayo mtazamaji huyu anashughulika nayo Bwana, baraka yako ikaambatane naye na asiwe na majuto katika maisha yake, bali kila anapoimaliza siku awe na sababu ya kukutukuza na kusema asante, na anapoianza siku awe na sababu ya kukiri ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema uliyejaa neema nyingi, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, wewe Mungu ambaye uko pamoja nasi daima, nakiri kwamba uko pamoja nami, uko pamoja na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu kwa kila anachoendelea kukifanya katika siku ya leo. Kwa jina la Yesu, yapo majukumu, ipo mipango, ziko ratiba ambazo mtazamaji huyu amejiwekea kwa ajili ya siku ya leo. Kwa jinsi hiyo nakiri kwamba Mungu uko pamoja naye, unaambatana naye, unaambatana nasi ili kutuwezesha. Maana kwa nguvu zetu, kwa akili na maarifa yetu ni kwamba hatuwezi kufanya neno lolote, lakini pamoja na wewe tunaweza, inawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakiri kwa habari ya utendaji wetu, kazi zetu, shughuli zetu, mipango yetu, kwamba tunayo hekima ya kutosha, tunayo nguvu ya kutosha, tunayo afya ya kutosha, tuna maarifa ya kutosha, tunao ufahamu wa kutosha Bwana, katika kutimiza malengo yetu, kutimiza mipango yetu, kutimiza shughuli na kazi zetu zote za siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, hekima yako, maarifa yako, ufahamu wako, nguvu yako na afya yako iwe pamoja na mwanamume huyu na mwanamke huyu, binti huyu, kijana huyu, kiongozi huyu, Bwana, ili akatimize matakwa yake, akatimize mipango yake, akatimize shughuli zake na ratiba zake alizojipangia katika siku ya leo, akaone kufanikiwa, akaone kustawi, akaone kushamiri, Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu unayetupenda na unayetuwazia mema. Kwa jinsi hii, Jehova, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Tumebarikiwa ni pamoja na mtazamaji huyu, msikilizaji huyu, tumebarikiwa. Naam, kwa jinsi hiyo tunaendelea kukiri katika baraka hizo kwamba Bwana uliotubariki, tunakiri baraka kwa jina la Yesu. Hata kama maisha, mazingira yanaongea, uhalisia unasema tofauti, lakini bado ninakiri baraka, baraka ya uzima, baraka katika afya, baraka katika familia. Nakiri baraka katika ndoa zetu, nakiri baraka katika huduma na utumishi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utumishi wetu umebarikiwa, huduma zetu zimebarikiwa, shughuli zetu zimebarikiwa, ajira zetu zimebarikiwa, kazi zetu zimebarikiwa, biashara zetu zimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana umekwisha zibariki katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, nasi tunapokea baraka hizo katika jina la Yesu Kristo, na ikawe halisi katika maisha ya mtazamaji na msikilizaji huyu kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Yehova Bwana Mungu wa uweza, tazama kwa habari ya familia, uzao, kwamba Bwana baraka hizi tunapokea katika familia zetu, katika uzao wetu, apokea baraka kwa jina la Yesu, kwamba watoto wetu wamebarikiwa, kwamba vijana wetu wamebarikiwa, kwamba wake zetu wamebarikiwa, kwamba waume zetu wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Jamaa zetu na ndugu zetu wamebarikiwa. Natamka baraka kwa jina la Yesu kwamba mazingira yanaonyesha kwamba watoto hawa hawaelekei, kwamba watoto hawa ni wakaidi, lakini natamka kinyume chake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na lakini tofauti kwamba watoto hawa wamebarikiwa, kwamba uzao huu umebarikiwa, kwamba Watanzania hawa wamebarikiwa, kwamba vijana wetu wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo namna na mazingira na matamko ya mabaya juu yao, ya ukaidi, ya kutokueleweka, na kataa, na futa, na batilisha maneno yote yaliyonenwa mabovu juu ya vijana wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwamba Bwana natamka baraka kwamba wamebarikiwa, familia zetu zimebarikiwa na ndoa zetu zimebarikiwa. Ndoa kuvunjika vunjika, na kataa matamko na utabiri wa ndoa kuvunjika vunjika na talaka, na kataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikitamka kwamba ndoa zetu zimebarikiwa na zitakuwa vyanzo vizuri vya uchaji Mungu, kwamba watu watamcha Mungu kuanzia ngazi ya familia mpaka kitaifa, kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Baba, pokea heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya njia zote zilizo halali za mapato za mtazamaji na msikilizaji huyu, kwamba Bwana anatamka kwamba zimebarikiwa. Nami napokea baraka hizi, napokea baraka hizi katika njia zote halali ambazo mtu huyu amejipangia kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kipato. Bwana, mwingine huyu ni mama ntilie, huyu Bwana anauza mandazi, huyu anatembeza vitu vidogo vidogo, kila biashara ambayo ni halali natamka baraka kwa jina la Yesu. Huyu yupo katika duka lake, huyu yupo katika hoteli yake na mgahawa wake, Bwana natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Huyu yupo katika ofisi yake na kampuni yake na shirika lake analoliendesha, natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Baraka yako Bwana iambatane naye sawa sawa na ahadi zako, na ukiri wake ukapate kuona hayo, ukapate kuona baraka na sio laana kwa jina la Yesu Kristo. Na vikwazo vya namna yote vinavyosimama juu ya shughuli na biashara na ajira na kazi ya mtu huyu, ninavipinga na kuvikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa umeachilia baraka zako kwa utukufu wa jina lako. Naam, Jehova Bwana, tunaendelea kukiri kwa habari ya afya zetu. Mungu waweza, wewe ni Bwana, wewe ni mponyaji. Yesu, ulikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Naam, kwa kupigwa kwako tuliponywa. Yupo mtazamaji na msikilizaji ambaye anaumwa ama anauguliwa. Jehova, ninaomba kwa ajili yake, kwa habari ya uponyaji wako, achilia uponyaji wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia uponyaji wako Jehova, kwamba ni kweli mazingira yanaonyesha kabisa ni mtu wa kufa, lakini Bwana hakufa jana, amefika leo hii tena ni siku nyingine. Mungu waweza, mpe ukiri wake kubadilika, akakiri uzima. Maana umesema katika neno lako kwamba Bwana hatutakufa ama sitakufa, hatakufa huyu, bali ataishi kusimamia matendo yako Mungu uliye mkuu. Katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima na ukiri uliochanya juu ya afya yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu unayetuwezesha katika mambo yote. Wewe ni Bwana ambaye unatuwazia mema daima, nawe unatamani kuona nasi tukijiwazia mema. Tusaidie basi kama Watanzania, tuwezeshe kama wanadamu, ili tuweze kuendana, kutembea sawasawa na neno lako, kuenenda sawasawa na mapenzi yako, kwamba tukakuone, tukauone wema wako ambao umekwisha kuuachilia juu ya maisha yetu kupitia matunda ya vinywa vyetu. Baba, asante kwa uaminifu wako. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa sana, kwa kuwa Mungu unatuwazia mema. Haleluya. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa uaminifu wako na upendo wako. Umetuwezesha, umetusaidia. Hata sasa ninaamini kabisa kwamba mtazamo wa msikilizaji na mtazamaji huu unakwenda kubadilika. Akili na mawazo yake, fikra zake, Bwana, maneno yake yanakwenda kubadilika na kuanza tena kutamka uzima, kutamka ushindi, kutamka weza na mafanikio katika maisha yake. Maneno yaliyo positive ya baraka yakatoke ndani ya watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu mikononi mwako. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Zoe TV, mpaka hapo tunafikia ukingoni katika siku ya leo. Nami nipende kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa kituo hiki kizuri cha Zoe TV, Uzima Tele kwa Wote, pamoja na crew nzima ya Zoe TV. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya nafasi na muda ambao mmenipa kuwa hewani kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu, akiwemo mtazamaji wangu huyu mzuri na msikilizaji ambaye amefuatana nami katika kipindi hiki tangu tulipokianza hata tunapofikia katika hitimisho letu siku ya leo. Na niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu akubariki sana mtazamaji na msikilizaji kwa kufuatana nami, na Mungu akupe neema ya kubadilisha ukiri wako ili ukaanze kujinenea yaliyo mema katika siku anazokupa Bwana Mungu wako kila kuitwapo leo. Uwe na maneno yaliyo mazuri ya kuitamkia siku yako, ndipo ukazione baraka za Mungu alizozikusudia katika maisha yako. Na napenda nikuage kwa leo hadi wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Kwa heri. Bye bye.